Mjue mende na faida zake. Mende ni mdudu anayeweza kuishi zaidi ya mwezi bila kula chakula chochote. Mende wana uwezo wa kuishi katika mazingira magumu, lakini pia kuna aina ya mende ambao wanaweza kuishi kwa mwaka mmoja kwa kunywa maji tu.
Yaani mende anaishi kwa mwaka mmoja, yeye ni kunywa maji tu, hali chakula chochote tofauti na maji.
Lakini pia mende ni mdudu anayeweza kuishi wiki 2 bila kunywa maji. Wakati moyo wa mwanadamu ni mmoja wenye chemba 4, mende ana moyo mmoja wenye chemba 13. Baadhi ya mende wa kike hawahitaji wanaume kuweza kuzalisha mayai, kupambana wao kwa wao na kutaga mayai katika kipindi chote cha maisha yao. Mende ana uwezo wa kukaa kwa zaidi ya dakika 40 bila kupumua. Mende ana uwezo pia wa kuishi zaidi ya wiki 2 akiwa amekatwa kichwa. Lakini pia mende ana uwezo wa zaidi ya mara 15 ya binadamu wa kuzuia miale mikali ya nyuklia isimdhuru na kubaki hai kabisa. Hayo ndo maajabu ya mende. Lakini pia mende ni mdudu asiye na mapafu. Mende hana mapafu kama inavyoelezwa, ndugu mtazamaji, lakini pia ana uwezo wa kuruka maili 3 kwa risali moja. Baada ya mende kuchukiwa na binadamu, wanasayansi huwafurahia sana na kuwatumia kwa manufaa ya kibinadamu. Mwaka 1999 mende walitumiwa na Profesa Robert Full katika chuo kikuu cha California, ambapo alipata wazo la kuunda robot ya miguu 6 iliyosonga upesi na kwa urahisi zaidi. Mende wanatumiwa pia katika matibabu. Wanasayansi kwa miaka mingi wamekuwa wakishangazwa na uwezo wa mende kukaa muda mrefu maeneo yenye sumu kali na uchafu mwingi bila kudhurika. Wamegundua kwamba huwa wanatoa kemikali za kupigana na sumu. Leo katika hospitali ya Uchina, cream, tunamaanisha cream iliyotengenezwa kwa kutumia ungaunga wa mende waliousaga au uliosagwa hutumika kutibu vidonda vya moto. Yaani watu waliopata ajali za moto wanatibiwa kutumia ungaunga huo wa mende. Lakini pia humezwa ule ungaunga, ukiumeza unakutibu vidonda vya tumbo. Unaweza ukashangaa ndugu mtazamaji kwamba ungaunga wa mende unatibu vidonda vya tumbo, lakini ndivyo ilivyo na ndio hali halisi. Hayo ni maajabu ya mende. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu kwa muda mwafaka kabisa. Niseme asante, karibu.